Dulivani hapa kama kawaida, leo ndio ile wiki ya kwanza ya mwisho wa shindano letu la Dulivani Asante Fans. Wiki hii sasa kama kawaida tutatoa shilingi 500,000 kwa watu wetu watano. Kama tulivyokuambia bwana, vigezo vya kushiriki ni simple sana, ni kunifollow mimi, kufollow watu wote ambao nitakuwa nimewafollow, lakini kigezo kikubwa ni kinachotupatia pia mshindi ni kwenye kucomment. Sasa nataka tuangalie post yetu mpaka sasa hivi mpaka mwisho, naweza nikasema kwa wiki hii hapa inasoma comment, inasoma likes 27,000, lakini ina comment 4437. Sasa tutachofanya, tutaenda kuzifungua comment zote tangu comment ya kwanza, alafu tutaonesha jinsi namna mshindi anaweza kupatikana. Kigezo kikubwa wapo cha kupata mshindi kama tulivyosema ni kucomment zaidi kwenye post, kumention watu wako watano kwenye post husika. Twende sasa. Comment ni nyingi, tunaendelea lakini kuzifungua zote. Okay, kama tunavyoona hii ndiyo comment yetu ya kwanza tumeifikia sasa hivi. Comment yetu ya kwanza ilikuwa ni ya Chani_Tyler. Sasa tutachofanya sisi tutarudi juu. Tutarudi juu na jina ambalo litastick kwenye hii hapa rubber band, jina ambalo litasimama katikati ya hii hapa rubber band ndio mtu ambaye tutamfungua na ndio mtu ambaye tutamsoma na kuangalia, je, amefanya vigezo vyote, amefuata vigezo vyote, na kama amefuata vigezo vyote basi tutamtangaza kuwa yeye ndio mshindi wetu wa kwanza. Kwa hiyo tutahitaji tuende naye live. Tutahitaji tuende naye live ili tuweze kumkabidhi zawadi zake kabisa. Sasa hii ndio comment ya mwisho kabisa kama unavyoona 5 days ago, siku 5 zilizopita. Tunaenda kurudi juu ili jina ambalo litanasa hapa katikati ya hii rubber band ndio jina ambalo tutamwangalia na kumuona, je, amefuata vigezo vyote, na kama amefuata vigezo vyote basi ndio tutamtangaza kuwa yeye ndio mshindi. Tunaenda sasa. 1 2 3. Huyu anaitwa Raji_City. Raji_City ndio tunaenda kumwangalia sasa kama je amefanya vigezo vyote, kwa sababu jina lake wakati wa kupandisha juu mkeka wetu ndio jina ambalo limeishia kwenye hii rubber band.
Anaitwa nani?
Raj_City. Raj_City_. Kama tunavyoona amemention watu watano, 1 2 3 4 5. Tunaenda kumfungua sasa. Okay. Kama unavyoona amenifollow, ndio maana hapa imeandikwa follow back. Naenda kufungua, je, amefollow page zote ambazo nimefollow. Amefollow page ya Dulivani, amefollow page ya Diamond ambayo mimi nimeifollow, amefollow page ya Mama Chogo _G ambayo mimi nimeifollow, amefollow page ya Wema Sepetu ambayo mimi nimeifollow, amefollow page ya Dulivani Asante Fans ambayo mimi nimeifollow, lakini amefollow page ya Lina Marioo, amefollow page ya Jokate ambayo pia mimi nimefollow, amefollow page ya Hilal Baga ambayo mimi nimeifollow, lakini amefollow page ya BonaTV ambayo mimi pia nimeifollow. Kwa hiyo huyu Raj_City ni mtu ambaye kwa siku ya leo ameweza kufikisha vigezo vyote. Sasa tunaomba kama atakuwa online tuweze kwenda naye live kabisa. Amefollow vigezo vyote, amemention watu watano, lakini amemention page, I mean amefollow page zote ambazo mimi nimezifollow, na jina lake kwa siku ya leo ndio limeibuka jina la mshindi wa kwanza kabisa. Huyu bwana hayupo, lakini taarifa zake tunaomba mumfikishie kwamba yeye ndio mshindi wetu wa kwanza wa siku ya leo wa shindano letu la Dulivani Asante Fans. Tunaendelea na game yetu. 1 2 3. Jina ambalo limebota katikati ya hii hapa kamba ni jina la huyu nadhani bibi anaitwa Donatila.
Donatila.
Donatila. Jina mashallah kidogo. Tunaangalia je, amefanya vigezo vyote, amefuata vigezo vyote? Okay, amemention watu wangapi? 1 2 3 4 5. Amemention watu watano. Tunamfungua. Tunaenda kuangalia je, amefollow page zote ambazo tulimwambia afollow.
Yes, kama unavyoona hizo ndo page ambazo yeye amezifollow. Amefollow page ya Dullvani, amefollow page ya Diamond Platnumz ambayo mimi nimeifollow, amefollow page ya Mama Chogo OG ambayo mimi nimeifollow, amefollow page ya Wema Sepetu ambayo mimi nimeifollow, amefollow page ya Dullvani Asante Fans ambayo mimi nimeifollow, lakini vile vile amefollow page ya Dina Marioo ambayo mimi nimeifollow, amefollow page ya Jokate Mwegelo ambayo mimi nimeifollow, amefollow page ya Hila Albaga ambayo page ambayo mimi nimeifollow, lakini amefollow page ya Bona TV. Page zote ambazo mimi nimefollow, mshiriki huyu pia wa pili ameweza kuzifollow. Kwa hiyo kama atakuwa online, tunaomba request ili tuweze kwenda naye live. Tukishaenda naye live tunaweza kumpatia pesa zake taslim. Lakini kama hayuko pia mnaweza mkamwambia huyu bibie Donatila, mnaweza mkamwambia, lakini ngoja tumcheki hapa kwenye live yetu kama yupo. Yupo jamani. Ndio maana tunasema kwamba kigezo kimojawapo cha kushinda game yetu ni mtu kuweza kucomment sana. Yaani unapoona post husika inabidi uchangamke kwenye kucomment ili jina lako liwe linaeleaelea ama liwe la kwanza kwanza kabisa kuweza kuwa mshindi. Of course huyu Donatila kwa sasa hivi tunaona kama hayuko online hapa, lakini amefuata vigezo vyote. Kwa hiyo utalinote nadhani ile jina pembeni tayari. Tunaendelea na game yetu. Ndio maana tunasema jamani, watu wa comment mara nyingi zaidi. Hiyo yote ni kutokana na kwamba mshiriki Donatila tumemuona hapa ameingia katika live yetu.
Ah.
Asante sana Donatila, umetisha sana. Tunaomba tuku request hapa. Go live with Donatila. Tunaenda live na mshindi wetu wa pili sasa ambaye anaitwa Donatila. Sijui network yake mtihani. Tunasubiri kuconnectiana na Donatila.
Kaa yuko pembeni. Kaa yuko pembeni
Wakala yuko pembeni jamani hapa, miamala yake itaingia live. Hivi hauna 4G?
Na ulinzi umeimarishwa.
Ne?
Hauna 4G.
Ipo. Kwani sisi ndio network yetu inazingua? Donatila amekata.
Ame decline. Donatila, tunaomba upokee request ili tuweze kwenda live na wewe na tuweze kukutumia ile miamala yako. Of course umefanya kazi kubwa sana, hongera sana. Umeshinda, umekuwa mshindi wa pili. Go live with Donatila. Jamani, kama mnavyoona hapa tunahitaji kwenda live na Donatila ili tuweze kumpatia zile pesa zake taslim. Ehe, wakala yuko hapa pembeni, ana pesa zote ambazo washiriki wote inabidi wapokee miamala yao live kabisa.
kabisa.
Kama tunavyoona, tunahitaji tuende naye live ili tuweze kumtumia pesa zake live kabisa. Donatila sijui anakalia wapi, network yake mbona mtihani sana.
Mwingine tulikuwa naangalia Morogoro kule ndani kule jijini.
Donatila ana decline, lakini sio kesi kwa sababu tulikuwa naye, haina shida.
Naweza kutaja namba zake hapo aka comment nimpigie labda
Yes, unaweza Donatila ukatuwekea namba zako hapa
Hajataja
live, yes.
kama utujali kwenye live yetu hii,
network anasema.
Kwa sababu vitu vinaonekana.
kisha sisi tukakupigia alafu tukawaonesha watu jinsi gani tunaweza tukakutumia ile miamala yako direct kabisa. Kwa hiyo unaweza ukacomment hapo namba yako.
Na comment.
Au unaogopa hela?
Hataki hela.
Sasa
Tunaona Donatila kidogo yuko busy, lakini nadhani namba yako tutaikuta DM na tutaweza kukupigia na kukutumia miamala yako, ila tunapenda uwe live ili tuwaoneshe watu jinsi gani game yetu ilivyokuwa ya kiuaminifu, jinsi gani unavyoweza kuchukua miamala yako live kabisa. Asante sana, naomba tuendelee na game.
Na.
Tunaendelea na game yetu, tuliishia kwa Donatila.
Tunaendelea, jina ambalo lita stuck katikati ya hii kamba hapa ndio jina pekee ambalo litajichukulia ama litajishindia. 1, 2, 3. Huyu ni anaitwa Zuhura, lakini anaonekana hakufanya kigezo chochote, kwa hiyo tunaendelea. 1, 2, 3. Huyu pia anaitwa Tinatana. Majina yenu haya. Huyu Tinatana naye anaonekana yeye hakufanya kigezo chochote ambacho kinaweza kumfanya ashiriki na kuweza kujishindia. Tunaendelea. 1, 2, 3.
Mtu akitokea mara mbili vipi?
Mtu haiwezi, ni mara moja tu. Hii hapa nadhani jina ambalo lingine limeweza kukaa katikati ya rubber band yetu. Nadhani huyu hapa anaitwa Tanzanian_celebrity_birthday. Tunaenda kumfungua, tunaangalia kwanza vigezo vyote ameweza kufanya. 1, 2, 3, 4, 5. Amemention watu watano. Je, amefollow vigezo vyote? Tena huyu sasa imekuwa vizuri kwa sababu tumemfungua tumekuta pia ameshare na post yetu kama tulivyohitaji. Amenifollow kwanza, ndio maana ananiambia follow back, na pia alishare post yetu kama unavyoona, alishare na post yetu. Lakini vile vile tunaenda kuangalia sasa page zote ambazo yeye ameweza kuzifollow ambazo mimi nimezifollow. Amemfollow Dullvani, amemfollow Diamond Platnumz, ni page ambayo pia mimi nilifollow. Amefollow page ya Mama Chogo, ni page ambayo mimi pia nilifollow. Na amefollow page ya Wema Sepetu ambayo pia mimi nimeifollow. Amefollow page ya Dullvani Asante Fans ambayo mimi pia nimeifollow. Amefollow page ya Dina Marioo ambayo mimi pia nimeifollow, lakini amefollow page ya Jokate Mwegelo ambayo mimi pia nimeifollow. Amefollow page ya Hilal Baga, page ambayo mimi nimeifollow, lakini amefollow page ya Bona TV, page ambayo mimi pia nimeifollow. Sasa huyu ndio mshindi wetu wa tatu tunaweza tukasema kwa siku ya leo, ambaye katika zile 500,000 yeye atajiondokea na laki yake moja. Kwa hiyo huyu anaitwa Tanzanian_celebrity_birth. Nadhani hii ni birthday. Tunaenda kumwangalia, je, na yeye yupo live hapa? Kama hatakuwa live, yeyote anayemjua, maana inaonekana pia ni kama fan page ya birthday za mastar. Kwa hiyo kama atakuwa live atatucheki hapa, atatua ili tuende naye live tuweze kumkabidhi miamala yake. Tunaendelea na game yetu. 1, 2, 3. Huyu anaitwa Gerard, nadhani yeye hakuweza kufanya kigezo chochote. Kwa hiyo tunaendelea. 1, 2, 3. Huyu anaitwa Steven Mela. Huyu naye hakuweza kufanya kigezo chochote. Kwa hiyo tunaendelea na game yetu mpaka tutakapopata mshindi wa nne ambaye amefuata vigezo vyote. 1, 2, 3. Huyu naye hakufanya chochote, anaitwa Alia. Bibi Alia naye hakuweza kufanya kitendo chochote ambacho kinaweza kikamfanya awe mshindi ama awe mshiriki wa hii hapa game yetu. Tunaendelea. 1, 2, 3. Yes, tumempata mshiriki wa nne. Tunaenda kumwangalia. Yeye anaitwa, huyu ni bibie, anaitwa bibie Faith Love.
Love.
Faith Love yeye ameweza kumention watu watano, 1, 2, 3, 4, 5. Kama tunavyoona ameweza kumention akaunti 5 kama tulivyomhitaji. Lakini vile vile huyu bibie yuko private. Sasa hatuwezi kuona kama je amefuata vigezo vyote, ameweza kutufollow sisi ama kufollow page ambazo sisi tumemfollow kwa sababu yuko private. Lakini hapa anaonekana kabisa amenifollow mimi. Je, page ambazo mimi nimefollow amefollow? Hatuwezi kuona kwa sababu yuko private. Kwa hiyo Kwenye game yetu tunaona tunamtoa. Tunaendelea na mtu mwingine. 1, 2, 3. Huyu anaitwa Ryan Fancy. Jina lake kidogo mtihani, huyu hakuweza kufanya kigezo chochote. 1, 2, 3. Huyu anaitwa Fans wa Konde Gang. Konde penda sana hela. Shabiki wa Konde Gang, huyu anaitwa Fans wa Konde Gang. Fans wa Konde Gang kwa siku ya leo ndo mshiriki wetu namba 4 ambaye tutaenda kumfungua, lakini hapa kwa kigezo cha kwanza fans_wa_Konde Gang. Tutaenda kumfungua na kutazama je, vigezo vingine amefuata. Kigezo cha kwanza cha kufollow, I mean kutag watu watano kwenye comment nadhani amefanya 1, 2, 3, 4, 5. Ametag watu wote watano. Tunaenda kumfungua. Tunaenda kumfungua tuone je amefollow page zote ambazo mimi nimezifollow. Yes, kama tunavyoona hiyo ndio wall yake ya page ambazo yeye amezifollow. Amemfollow Dullvani kama inavyotakiwa kufanya. Amemfollow Diamond Platnumz kama page ambayo mimi nimeifollow. Amemfollow Mama Chogo OG kama ina page ambayo mimi nimeifollow. Lakini amemfollow Wema Sepetu, ni moja ya page ambazo mimi nimemfollow na namhitaji yeye afollow. Amefollow page ya Dullvani Asante Fans, ni page ambayo mimi nimeifollow na nahitaji yeye aifollow na amefollow. Lakini amefollow page ya Dina Marious, page ambayo mimi pia nimeifollow. Amefollow page ya Jokate Mwegelo, page ambayo mimi nimeifollow. Amefollow page ya Hilal Bag, page ambayo mimi nimeifollow, lakini amefollow page ya BonaTV, page ambayo mimi nimeifollow. Huyu mshiriki wetu wa nne tunaona pia vigezo vyote ameweza kwenda navyo sahihi kabisa. Kwa hiyo kama atakuwa live hapa, tunaomba tuende naye live. Okay. Tunaona ametutupa mkono. Ametutupa mkono kidogo, hayuko live kwa sasa. Tunaweza nadhani kuendelea na game yetu. Huyu ndo alikuwa mshiriki wetu wa nne. Kwa hiyo tuna mshiriki mmoja wa mwisho ambaye amebakia, ambaye huyu naye atajichukulia kitita chake cha shilingi 100,000 kati ya zile 500,000 ambazo tutazitoa kwa wiki hii hapa. Nitampa taarifa huyu fans wa Konde Gang. Shika simu. Ndio maana tunasema jamani, game yetu inahitaji ufuate vigezo vyote. Unapoona post ambayo imesema post hii sasa inabidi ndio ishindanishwe kupata zile pesa, muikimbilie kucomment mara nyingi mwezavyo, haraka iwezekanavyo. Tunaendelea ili iweze kuibuka. Okay, fans wa Konde Gang, tumemwona ametuambia hapa yuko live. Kwa hiyo tunaomba tuende naye live sasa. E3 chini.
Nini? Ah, tuweke 4G hapa. Inawezekana?
Uwezi hapo. Yo yo, mambo vipi?
Mo.
Fans wa Konde Gang, uko poa? Sasa tumefurahi sana umeweza kushiriki game yetu ya Dullvani Asante Fans. Kwanza hongera, umeweza kuwa mshindi wa 4 siku ya leo, lakini tungependa ututajie namba yako ambayo iko kwenye simu nyingine ambayo tukikutumia muamala wako hapo unaweza ukaupata direct kabisa na ukatuonesha hapa.
Unakuta wanatumia
Unatokea wapi? Mtwara? Upo Mtwara?
Manji.
Zanzibar? Ah, mashallah mashallah. Kwa hiyo hapo upo tayari, tunaweza tukakutumia hiyo pesa yako nadhani.
Ndio.
Okay, na tunahitaji utuoneshe pia.
Ona kukuonyesha kwa sababu
Simu ndio hiyo naingia nayo live.
ninao nyingine lakini ndo nimewekea ambao kwenye kebo ya internet. Kwa hiyo inakuwa ngumu kidogo.
Umewekea kwenye kebo ya internet vipi? Ipo ndani chumbani au?
Ipo na maana nikitoa internet sina.
Gani?
Ila inaweza kaingia au afu nika screenshot nikakutumia.
Inabidi ionekane sasa.
Lakini sisi tungependa iwe live hapa ili kila mtu Tuweze kumwaminisha kwamba hivi vitu vinavyofanyika ni kweli na kila mtu anachukua muamala wake direct. Kama kuna jirani hapo, unaweza ukachukua tu simu yake ukamwambia bwana akutajie namba yako, na majasho kama analia, akutajie namba yako ili tuweze kwa siku ya leo. Huyu ndo mshiriki wa mwisho, na kama tulivyoongea jamani, kwenye hii game okay, sasa kwenye hii game jamani, tulikuwa tunahitaji watu waweze kufollow vigezo vyote, ikiwemo kunifollow mimi, kufollow page ambazo nimefollow, lakini bila kusahau ku mention watu watano kwenye comment. Kigezo cha kumention ni kigezo kikubwa hapa, kama tunavyoona, pia ni kigezo ambacho kitakupa wewe ushindi wa direct kabisa, kwa sababu unavyo comment sana ndivyo zidi unavyojisogezea ushindi. Kwa hiyo next time utakapoona post yoyote ambayo tumesema hii post sasa ndio post pekee ambayo wiki hii hapa tunaishindanisha, ukimbilie kwenye kucomment ili comment yako iwe moja ya comment ambazo zinaelea elea, ama comment ambayo tukipandisha mkeka wetu unaweza ukajibukia mshindi. Tunaweza kusema asanteni sana kwa washiriki wote ambao mmeweza kushiriki, lakini kwa wale ambao wameweza kujiondokea ama kujishindia siku ya leo pia tunaomba kuwapongeza sana, lakini kwa wale ambao hawakuweza kushinda siku ya leo, game yetu ni bado ina siku nyingi sana, bado ina mlolongo mrefu sana. Kwa hiyo tungeomba muendelee kushiriki ili next time wewe unaweza ukawa mshindi. Kwa hiyo asanteni sana, mimi nadhani tumemaliza wakala, eh? Tumemaliza game yetu.
Kikubwa ambao hawajapatikana tu waambie tu kwa usisitizo wakutafute na wakudie.
Yeah. Ndio. Yeah, sure. Kama I mean, ulishinda hapa na hukuweza kupatikana direct, tunakuomba ututafute kwenye page yetu ya Dullvani ama page ya Dullvani Asante Fans. Sisi tutajibu request yako, tutaangalia jinsi namna gani tunaweza kukupatia fedha zako.
Namba 1 Raja 6 Stella hivyo utawataja hivyo sababu.
Sawa, washindi wetu wa wiki hii hapa, namba 1 ni anaitwa Raj_city, eh?
Yes.
Taje tena bwana.
Raj_city_. Mshindi wetu wa pili wa game ya siku ya leo anaitwa Donatila. Mshindi wetu wa tatu anaitwa Balagayo.
Juu juu juu.
1, 2, 3. Yes. Mshiriki wetu wa tano anaonekana yeye amefanya nguvu kubwa pia, amemention watu, lakini hii sidhani kama iko sawa, kwa sababu tunahitaji umention watu watano kwenye post moja.
Haipo sawa. Mention moja moja. Yes.
Yaani tunachohitaji kwenye comment moja una mention watu watano.
Yeah.
Hii ya ku mention mmoja, una post mmoja, una post mmoja, una post, hii tunaona haiko sawa. Kwa hiyo kwenye game kidogo, asante kwa kushiriki, lakini hujaweza kufuata vigezo na masharti. Kwa hiyo tunaomba tukuruke, tuendelee na watu wengine. 1, 2, 3. Yes, huyu anaitwa Balagayo underscore. Mshiriki wetu wa tano anaitwa Balagayo underscore. Tunaenda kumfungua na yeye tumwangalie, je, amefuata vigezo vyote ambavyo sisi tumemhitaji afanye? Bismillah. Amefollow watu, I mean ametag watu watano kwenye comment. 1, 2, 3, 4, 5. Tunamfungua.
Akaunti yake iko vizuri kabisa, akaunti yake haiko private. Kwa hiyo tunaweza tukaingia kwenye sehemu ambayo yeye amewafollow watu, tuone je, ameweza kuwafollow watu ambao mimi nimemuhitaji awafollow au mimi nimewafollow. Hiyo ndo wall yake ya page ambazo yeye amezifollow. Tunaona amemfollow Dullvani kama game inavyotaka. Amemfollow Diamond Platnumz kama mtu ambaye Dullvani amemfollow.
Mhm.
Amemfollow Dullvani kama page ambayo ya mtu ambaye amemfollow.
Naisha data.
Lakini amemfollow page ya Mama Chogo OG.
Switch kamera hiyo huko.
Amefollow page ya Wema Sepetu, page ambayo pia Dullvani ameifollow. Amefollow page ya Dullvani Asante Fans official page ambayo Dullvani pia ameifollow.
Switch huko.
Lakini amefollow page ya Dina Marious ambayo Dullvani ameifollow. Amefollow page ya Jokate Mwegelo ambayo Dullvani pia ameifollow. Amefollow page ya Hilal Bag, page ambayo Dullvani ameifollow. Lakini amefollow page ya BonaTV, page ambayo Dullvani ameifollow. Kwa hiyo huyu Balagajo ndo mshiriki wetu wa tano ambaye siku ya leo pia atajiondokea na kitita cha shilingi 500,000. Mshiriki wetu wa tano atakayejiondokea na kitita cha shilingi 500,000 na ndo atatufungia game siku ya leo. Tunamuomba awe live ili tuweze kwenda naye live, tuweze kukabidhi hiyo mitonyo yake hapa direct, kwa sababu wakala wetu yuko na ulinzi ni wa kutosha. Baragajo yuko wapi? Balagajo huko wapi? Wakati tunamsubiri Baragajo jamani, game yetu kwa siku ya leo, huyu ndo mshiriki wa mwisho, na kama tulivyoongea jamani, kwenye hii game sasa kwenye hii game jamani, tulikuwa tunahitaji watu waweze kufollow vigezo vyote, ikiwemo kunifollow mimi, kufollow page ambazo nimefollow, lakini bila kusahau ku mention watu watano kwenye comment. Raj_city_. Mshindi wetu wa pili wa game ya siku ya leo anaitwa Donatila. Mshindi wetu wa tatu anaitwa Balagajo.
Juu kidogo. Juu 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 juu. Sasa endelea kurekodi.
Okay. Mshindi wetu wa tatu, yes, mshindi wetu wa tatu alikuwa anaitwa Tanzanian_celebrity_birthday. Safi. Lakini mshindi wetu wa tano kwa siku ya leo alikuwa anaitwa Balagajo.
Na wanne mtaji hapa.
Wanne ni yes, kwa tunataka msahau mshindi wetu wa nne alikuwa anaitwa fans underscore wa underscore Konde Gang.
Upande huu hapa. Konde Gang.
Jamani, hao ndio washiriki wetu wa siku ya leo na ndio washindi wetu wa siku ya leo. Tunaomba mfollow vigezo vyote ambavyo tunahitaji mpate, mfollow Dullvani, mfollow page zote ambazo Dullvani atakuwa amefollow, bila kusahau kumention watu watano kwenye comment kila siku. Post yetu kama tunavyojua ya wiki inakaa ndani ya siku 7. Kwa hiyo wewe zile siku 4 3 zote inabidi kwa siku na comment hata mara 5. Yaani comment mara nyingi uwezavyo kwa siku ili uweze kujiibukia mshindi, na sio ku comment tu, kumention watu watano kwenye post husika. Kwa hiyo asanteni sana kwa kushiriki, tunawapenda sana washindi wetu kwa siku ya leo. Watu cheki DM, tutaweza kupokea request zao na kuwajibu, lakini stay tuned. Nadhani Jumatatu nyingine tutaweza kupost post nyingine ambayo itaweza kuonesha vigezo vyote ambavyo sasa mtu pia inabidi ufanye ili uweze kujishindia. Asanteni sana, tunawapenda sana. Peace.